Enemy.
Unapouona uharibifu kwenye mwili wako, kivipi?
When you see destruction in your body, when you find out you're sick, that's destruction already.
Pale unapojigundua kwamba unaumwa, ni mgonjwa, maanake ni uharibifu tayari umeingia. Wana wa Mungu wangapi wananielewa? Uharibifu wa nini? Uharibifu wa afya.
Destruction of healthy.
Ni wizi umefanyika, ameiba sehemu ya afya yako, sababu wewe unatakiwa kuwa na afya njema 24 hours.
It is theft which is done. He has stolen part of your healthy because you're supposed to be healthy 24 hours.
Manake vinginevyo mwizi amekuja, halafu kuna namna ameiba afya.
Unless otherwise, a thief has come, there's a way he has stolen your healthy.
Ndio pale unasikia mtu anasema mimi ni mgonjwa.
So when a person says, I'm sick,
Wangapi tunaelewana? Halo. Sasa mpaka yatokee hayo, ayafanye hayo, maana yake
until this happens, it means there's a way.
kuna namna amemshinda huyu ambaye yupo katika hii nyumba.
He has overpowered who is in this house.
Wewe ni mtu, wewe ni roho mwenye nafsi, unakaa kwenye nyumba ambayo ni mwili.
You're a person, you're a spirit with a soul, and you live in the house which is the body.
Wana wa Mungu wangapi wananielewa? Mwili ni nyumba yako.
The house is your body.
Ili adui aje aibe katika hii nyumba, aweke affliction, aweke ubaya, aweke ugonjwa, useme nina ugonjwa mahali fulani, useme ninaumwa mahali fulani, maanake kuna namna amepata nafasi, ameingia.
For the enemy to come and steal from this house and put some evil and say that I'm sick somewhere. There's a way he has gotten chance and has entered.
Sasa Yesu alisema haiwezekani isipokuwa adui amemfunga kwanza mwenye nyumba.
It is impossible until the enemy has banded the house, the owner of the house.
Maana yake kuna namna adui amekufunga, ndio maana amefanikiwa kukuafflict. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jirani, unasikia?
Jirani, unasikia?
Hili ni eneo la kuwa makini sana. Mwambie tunapaswa kuwa makini sana hapa.
We are supposed to be very careful here.
Tunapaswa kuwa makini sana.
Tusimpe credit huyu.
Let's not credit him.
Mwana wa Mungu, wewe uko juu.
Amen.
Son of God, you're above.
Maandiko yanasema yeye atokee juu yu juu ya vyote.
He who comes from above is above all.
Wewe uko juu ya vyote, akiwemo Ibilisi, akiwemo adui.
You are above all, together with the devil and the enemy.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko huyu wa ulimwengu huu.
One who is in you is greater, more than the
Amen.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
one who is in this world.
Umepewa mamlaka ya kumkanyaga.
You are given authority to step on him.
Sasa nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu.
I've given you authority to trample over the serpents and all powers of the devil.
You see it? Maana yake adui amewekwa chini ya miguu yetu, chini ya nyayo zetu.
The enemy is kept under our feet, set under our feet.
Tunapaswa kumkanyaga hivi siku zote.
We are supposed to step him all days.
Maana yake hatakiwi kusababisha jambo fulani la ubaya kwetu, kwa sababu hana nguvu kutuzidi sisi.
He's not supposed to cause anything evil to us because he has no power more than us.
Sisi tuna nguvu na tuna mamlaka dhidi yake yeye.
We have more power and authority upon him.
Wangapi wananielewa? Maana yake usiruhusu kuibiwa.
Do not allow to be
Halo.
Hello.
stolen.
Mgeukie jirani mwambie usiruhusu kuibiwa.
Usiruhusu kuibiwa.
Mwambie tena usiruhusu kuibiwa.
Usiruhusu kuibiwa.
That is not the sermon of today.
Hili si somo la leo.
Mstari wa 31.